Endapo gari limeharibika barabarani na pengine itachukua muda kuliondoa hapo katika hali ya kuliondoa baada ya kulitengeneza. Mara gari linapoharibika na dereva akagundua gari hilo limeharibika, anapaswa aweke kitu kinaitwa triangle mbele na nyuma ya gari ili kuwafanya madereva wanaokuja nyuma yake au mbele yake wajue kwamba kule mbele kuna hatari ya au kuna gari limeharibika, ndio maana imewekwa hiyo ishara. Umbali ambao una hiyo triangle unaweza kawekwa ni kiasi cha futi, kiasi cha mita kama 25 hivi mbele na nyuma, inatosha kabisa kuweza kumfanya dereva anayekuja kuliona hilo gari liloharibika. Lakini pia pamoja na kuweka hiyo triangle, na triangle ile iwe ni ile ambayo ina aksi mwanga, yani ina reflect mwanga. Kama ni usiku, hiyo triangle iweze kuonekana. Hilo ni muhimu kafanyika. Iko tabia ya madereva wanaoweka matawi ya miti kule nyuma ya gari. Hiyo kwa kweli haikubaliki kisheria. Kwanza, kukata matawi ya miti ni kuharibu mazingira. Kuta kama kule porini, lakini hata mjini akiona mti huko hapo anaweka matawi ya mti. Kwa hiyo huko ni kuharibu mazingira. Unakata miti bila sababu za msingi wakati hizi triangle zipo. Na mtu dereva asipoweka triangle na gari imeharibika, atakuwa amefanya kosa la usalama barabarani na anaweza akashtakiwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Kimsingi gari likiharibika linapaswa livutwe na gari nyingine aina ya breakdown, inajulikana kwa breakdown. Hiyo inakuwa na usalama zaidi kwa sababu itakuwa ina vifaa vile ambavyo vinaifunga ile gari, na wakati mwingine breakdown zingine zina uwezo wa kuweza kuibeba hiyo gari juu yake na ikabebwa kwa salama. Huu mtindo wa kuvuta magari kwa kamba ni hatari, kwa sababu gari lile limeharibika, ukilivuta kwa kamba tena halitakuwa katika mtiririko mzuri wakati unapotembea barabarani. Na linaweza lika fail brake. Na kama gari linavutwa kwa kamba alafu tena injini yake labda haiwaki, hiyo ndio hatari zaidi, au kwa mnyororo, kwa sababu utakuwa hakuna brake, unaweza ukagonga hiyo gari ya mbele na ukasababisha hatari ya ajali. Gari linapoharibika au linapopata ajali, kitu cha kwanza kabisa ni kuweka hizo triangle, kwa sababu kama limepata ajali inawezekana taa zisiwake, zile parking lights zisiwake. Naweka triangle ambazo zinaakisi mwanga, alafu nafanya taratibu za haraka. Kama ni ajali, askari wanafika, kishachora ramani ya tukio, gari lile linaweza likavutwa na breakdown na kuondolewa barabarani. Nachoweza kusema tu ni kwamba sisi polisi kama wasimamizi wa sheria mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sheria ya usalama barabarani sura namba 168 pitio la 2002 ya sheria mama ya usalama barabarani, na programu ya utoaji elimu barabarani kwa watu wanaotumia barabara ili kuwajengea uwezo na ufahamu wa sheria mbalimbali za usalama barabarani, aweze kuzifuata. Watu hao ni mfano kama madereva. Kuna kikundi cha askari wetu wanaenda stendi za mabasi kama yale ya mikoani kule Ubungo, Mbagala, vituo vya daladala, vituo vya bodaboda na mashuleni. Kwa sababu kimsingi utafiti umeonyesha kwamba asilimia 76 mpaka 78 ya vyanzo vya ajali inatokana na makosa ya kibinadamu. Na makosa ya kibinadamu kama vile Kuendesha gari kwa mwendo kasi, ulevi, kutokuchukua tahadhari, binadamu mwenyewe mwenda kwa miguu anatembea ovyo barabarani, anakatiza barabara bila kuwa na uangalifu. Lakini akishapata hii elimu, tunaamini kwamba ajali zinaweza zikapungua. Karibuni sana, na wakati wote tuko tayari katika swala zima la kutoa.